Uhali gani mwanamichezo, popote pale ulipo ndani ya mikoa 26 ya Tanzania, nikiwa na maana wewe ambaye unatazama Mpenja TV kutokea sehemu yoyote ile duniani. Hii ni Mpenja TV na siku zote tunazungumza michezo. Nikukumbushe tu tunapewa nguvu kubwa na KFS Security ambao hawa ni mabingwa wa ulinzi na usalama kwa mtu binafsi, majumbani, maofisini. Piga namba zao za simu za 0769 80008 kwa mahitaji bora ya ulinzi na usalama. Bila kuwasahau Rhino Perfume. Hawa ni mahodari wauzaji hawa wa perfume, watoto wa mjini wanapenda kuita unyunyu. Wanapatikana katika maduka yao ya Tabata Bima, lakini pia duka lao ambalo linapatikana pale Kinondoni Manyanya. Basi unaweza kupita katika maduka yao hayo yote kwa ajili ya kuweza kujipatia perfume kali na za kisasa kabisa. Naam, nikukaribishe na siku ya leo nipo na exclusive interview na moja kati ya wachambuzi ambao wanafanya vizuri kwa sasa katika mpira wa Tanzania, Dulla. Yeye mwenyewe anapenda kujiita the heavyweight. Tunakwenda kuzungumza naye hapa mambo mengi ya kimichezo ambayo yanaendelea, sajili mbalimbali ambazo zinaendelea katika vilabu mbalimbali katika ardhi ya Tanzania, tutakwenda kumsikia hapa. Jina langu ni 255 Kenny, nyuma ya kamera ni Luge de Pablo. Kaka, habari vipi?
Ah, kwema kabisa ndugu yangu, salama kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Salama kabisa. Yes, nilipanga endapo siku nitakutana na mchambuzi yoyote katika kipindi cha katikati nimuulize swali moja na la msingi. Ni kitu gani hasa ambacho wachambuzi huwa wanakizingatia ama ni kitu gani ambacho kinamfanya mtu awe mchambuzi? Na swali la pili ni kile ambacho mnakichambuaga huwa mnakitoa kichwani, mawazo ya mtu tu unaongea kama mawazo yako, ama ni kuna vitu lazima mzingatie?
Yeah, of course kitu cha kwanza ambacho kinamfanya mtu awe mchambuzi cha msingi manake kwanza ni mtu awe anauelewa, anaijua football. Asiwe anajiona anajua football, ila awe anaijua football. Na of course uchambuzi una nyanja mbalimbali kama unavyoona, maybe madaktari au labda mwalimu, unaona kuna mwalimu wa geography, mathematics, basi the same kwa uchambuzi. Kuna mtu ambaye amebobea kwenye mambo ya tactical analysis, kuichambua mechi dakika 90, nini kimefanyika tactically, kocha A na kocha B wamefanya nini kwenye zile dakika 90. Of course hii ni very complicated issue kwa sababu mchambuzi anayefanya tactical analysis anauona mpira kwa njia tofauti, yani kwa jicho la ziada tofauti na mshabiki wa kawaida. Of course ni kitu kikubwa sana kwa tactical analysis ambaye anabobea kwenye kufanya uchambuzi wa kina wa nini ambacho kimefanyika dakika 90. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini kuna wachambuzi ambao wanakava ile football overall. Nikisema overall manake nini hasa ambacho kinabeba ile profile ya kitu ambacho wanakifanya, maybe mchezaji fulani ana career yake iko vipi na nini, umenielewa, au team fulani imefanya nini historically, ina strength gani na vitu kama hivyo na nini. Hiyo ni phase nyingine ambayo na yenyewe ina branches zake ambazo mtu anatakiwa azimaster. Sasa ukiniuliza huwa kinatoka kichwani au kipo direct, kuna pia kuna category, umenielewa, kwa sababu kuna zile ambazo mchambuzi maybe anafanya kazi ya kwenye kituo cha television, anaangalia match half time, anatakiwa describe baadhi ya moment ambazo zimetokea kwenye mchezo pamoja na tactical aspect ambazo zimetokea kwenye mchezo. Basically anabidi awe na uelewa mzuri wa kung'amua zile dakika 45 za mwanzo nini kimefanyika kwenye uwanja, then aje awape watu information ya kile kitu ambacho kimefanyika. Lakini kuna wale ambao wanaenda deep kuwasaidia hawa ambao wanafanya zile special review, ambao sasa wao wanatakiwa waende very deep, waangalie kiundani ukijumlisha na takwimu pamoja na vitu mbalimbali ili aweze kukava kile ambacho huyu mchambuzi ambaye anaangalia kwa kureview kwa macho ya kawaida aweze kumuonyesha jambo jingine la ziada ambalo limefanyika ndani ya mchezo. Nitakupa mfano. Unaweza ukamsikia mchambuzi anakwambia labda hili goli linakuwa goli la kwanza kwa mchezaji wa eneo fulani toka lilipofungwa goli kama hili kwa mchezaji wa eneo fulani mwaka 2014. Of course mambo kama haya hauwezi mtu katoa kichwani. Basically lazima ulikaa chini ukafuatilia ukagundua kwamba eneo hili mara ya mwisho mchezaji wa sehemu fulani kufunga goli kama hili ilikuwa ni mechi fulani fulani ilifanyika mwaka fulani. Sijui unanielewa? Kwa hiyo uchambuzi ni kitu ambacho kiko very deep, lakini kwa sasa hivi kuna baadhi ya watu Wanachukulia kama ni simple issue, lakini sio simple issue.
Tutoke huko sasa.
Yeah.
Hivi sasa ligi ya Tanzania imesimama na baadhi ya mashindano makubwa barani Afrika yamesimama. Timu kipindi hiki kama tunavyofahamu miaka yote kinakuwa katika zile michakato ama harakati za kuanza kutafuta sajili ku replace baadhi ya wachezaji ambao wanakuwa wanaondoka, lakini wale ambao wanakuwa hawajaonyesha kiwango kizuri katika msimu husika uliopita. Nataka tuanzie kwa klabu ya Simba ambayo ilionekana kutokufanya vizuri katika msimu uliopita.
Okay.
Nataka tuyaangalie maingizo ambayo Simba taratibu wameanza kuyafanya, wameanza kutambulisha na nyota ambao baadhi ambao wameweza kuwatoa. Kitu gani hasa kinakupa taswira kwa hiki ambacho Simba wanakifanya?
Yeah, of course ni jambo la kawaida kwa sababu Simba msimu uliopita walikuwa na msimu mbaya. Of course kwa takriban misimu 10 ya nyuma, msimu wa uliopita ulikuwa ni miongoni mwa misimu ambao wanaicount kama misimu mibovu kwa sababu waliweza kushika nafasi ya tatu of course nyuma ya Yanga pamoja na Azam FC, lakini walikuwa knocked out kwenye FA, ikiwa ni matumaini yao ya kutoa taji baada ya misimu mitatu mfululizo, lakini wakawa wamekuwa knocked out na Mashujaa, lakini vile vile wameishia robo finali as usual kwenye michuano miwili ya vilabu barani Afrika, Super League pamoja na CAF Champions League. Kwa maana hiyo ni kawaida kwa timu kubwa kama Simba kujitathmini na kufanya reshuffle katika kikosi chao. Na kinachomata ni nini? Unajua mara nyingi kabla ya kusajili unaangalia mpinzani wako kwanza anafanya nini. Manake ni mpinzani ambaye unashindana naye, ambaye ni Yanga pamoja na Azam FC, wana quality ya aina gani ya wachezaji, then wewe ujaribu kustick kwenye ile quality pale, au ikibidi uwe juu zaidi. Kwa hiyo ndo kitu ambacho nafikiri wanakifanya Azam, nafikiri wanakifanya Simba Sports Club. Na tayari wameshatambulisha wachezaji wawili wa kigeni ambao ni Joshua Mutale pamoja na Steve Mukwala, na baadhi ya majina yanaendelea kutajwa ikiwemo Valentin Nouma na wachezaji wengine ikiwemo Jean Charles Ahoua ambaye inasemekana anaenda ku replace nafasi ambayo imeachwa na Clatous Chota Chama. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kwa Simba au klabu yoyote kubwa kufanya tathmini na kureshuffle kikosi chao, especially wanapokuwa wamepitia kwenye kipindi cha msimu mbaya kama ambavyo wamepitia Simba katika msimu uliomalizika.
Tumeona ingizo la Joshua Mutale. Nataka kwa faida mtu ambaye anatazama.
Okay.
Si watu wengi by the way ambao pengine wanamfahamu kwa kiasi kwa undani kabisa Joshua Mutale ni mchezaji wa aina gani.
Kwa undani. Yeah.
Wanaona tu ametambulishwa, pengine kuna namna wanamchukulia poa wengine ambao tunamfahamu, tunajua Joshua Mutale ni mmoja kati ya wachezaji wazuri kabisa kiufundi na kiuchambuzi. Joshua Mutale kwanza ni mchezaji wa aina gani na ni kitu gani hasa ambacho unakiona anakwenda kukiongeza katika safu ya ushambuliaji wa klabu ya Simba?
Of course Joshua Mutale kwanza ni bwana mdogo. Jambo la kwanza watu wanabidi waelewe. Ni bwana mdogo, of course ana umri wa miaka 22. Ni mchezaji ambaye anamudu kucheza katika kiungo cha ushambuliaji. Manake nikisema kiungo cha ushambuliaji nazungumzia nafasi kama tatu. Either behind number 9, nyuma ya mshambuliaji wa kati number 10 pale, au winga. Manake either kulia au kushoto, namba 7 au 11. Huyu mchezaji Joshua Mutale ni anapenda sana kuoperate katika mianya hiyo. Nafikiri watu wengi wameshagusia hilo. Of course ni mchezaji licha ya umri wake mdogo, lakini tayari ameshafanya kiasi chake katika timu ambayo amekuwa. Ameshawahi kuwa mchezaji ambaye ameisaidia Power Dynamos kutoa ubingwa of course msimu wa 2022, na of course inakuwa ni msimu wa inakuwa ni mara ya kwanza toka mwaka 2011, kwa sababu mara ya mwisho Power Dynamos wanatoa ubingwa ilikuwa mwaka 2011, nafikiri takriban miaka 11 nyuma. Lakini Joshua Mutale alikuja pale na kuweza kubadilisha hilo jambo, ikiwa ni msimu wake wa pili tu, na of course alikuwa na contribution bora ambayo ilimfanya kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa nominated kuwania tuzo ya mchezaji bora wa mwaka ule. Umeelewa? Lakini ukiachana na hivyo pia msimu wake wa kwanza kabla ya kutoa ubingwa, manake msimu wa 2020-21, alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa nominated kwenye tuzo ya mchezaji bora wa mwaka of course, pamoja na Ricky Banda ambaye alisaidia timu yake ya Red Arrows kutoa ubingwa, umeelewa, pamoja na kiungo mshambuliaji Chafla Pepo Chilufya wa Zesco United. Hawa ni miongoni mwa wachezaji ambao alikuwa amekuwa nominated nao kwenye kuwania kinyang'anyiro cha mchezaji bora, na of course aliichukua yeye ile tuzo. Kwa sababu gani? Kwa sababu pia alikuwa na tuseme contribution nzuri kwenye kikosi cha Chipolopolo ambacho kilitwaa taji la COSAFA, taji la saba. Manake COSAFA ilikuwa mwanzo wametai Zimbabwe mataji 6 pamoja na Zambia mataji 6, lakini Baadaye wakaja kutoa taji lao la saba. Of course katika kikosi kile jamaa alikuwepo na of course alikuwa na man of the match katika fainali waliocheza dhidi ya Lesotho katika dimba la King Zwelithini huko Lesotho. Alitambulishwa mchezoni of course dakika kama ya 62 hivi na kuweza kumtosha zile dakika kuweza kutoa assist ya goli pekee na kuweza kutoa taji hilo la saba. Of course ukijumlisha na ile contribution yake kwenye league, akisaidia Dynamos kutoka kwenye nafasi ya 10 msimu uliopita mpaka nafasi ya 5 msimu wake wa kwanza katika senior team, kwa sababu huyo alipandishwa ujue. Ikamfanya kushinda tuzo ya mchezaji bora wa mwaka. Kwa hiyo of course ni sio mchezaji bora wa mwaka, I'm sorry, ni mchezaji bora chipkizi akiwa bado na umri mdogo alitoa tuzo hiyo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana potential. Umeelewa eh? Ana potential. Kwa hiyo tusimcount sana atafanya nini kwa sasa hivi Simba kwa sababu ya umri wake, lakini nachoamini ni kwamba ni mchezaji ambaye ana contribution nzuri. Lakini pia ukiachana na hivyo, nafikiri watu wanaelewa ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kushambulia, yuko direct sana kuliface lango, na ndio maana takwimu zake hazidanganyi. Of course ana overall ana magoli 11, lakini alimaliza na magoli 8 tu kwenye Super League pamoja na assist 5. Kwa hiyo inakupa picha jinsi gani ambavyo jamaa amekuwa silaha kwenye kikosi cha kocha Mwenya Chipepo ambaye ndo alikuwa ni kocha wa Power Dynamos ambao pia alisaidia kutoa taji. Of course ana taji, anajua uzuri wa taji kwa sababu kashatwaa. Ameshakuwa nominated kwenye tuzo binafsi ya mchezaji bora. Of course hata msimu uliomalizika tayari ameshakuwa nominated kwenye miongoni mwa wachezaji ambao wanawania tuzo ya mchezaji bora. Nafikiri unaelewa. Pamoja na hivyo pia ameshakuwa ameshafanya appearance kadhaa kwenye timu ya taifa ya Chipolopolo. Kwa hiyo haya yote ukicombine unapata picha kwamba ni mchezaji ambaye licha ya umri wake lakini kuna kauzoefu fulani ameshaanza kuka gain katika maisha yake ya soka. Si umenielewa? Ya huyo ndo ni Joshua Mutale of course.
Mara baada ya Simba kumtambulisha Mutale na baadhi ya nyota ambao wanaendelea kuingia katika timu hiyo, kitu gani hasa ambacho cha kiufundi nataka uniambie wewe unakitarajia kwanza kukiona kinafanywa maboresho katika kikosi cha Simba cha msimu uliopita katika maeneo gani?
Of course kwa baada ya sajili ambazo zimeshafanywa au sehemu ambazo Simba wanatakiwa wafanye.
Baada ya sajili ambazo zinaendelea kufanyika na sehemu ambazo Simba pia wanatakiwa overall, yes.
Yani overall, yani Simba waboreshe wapi, au sio? Overall. Of course kwanza nafikiri watu wanaelewa Simba ni miongoni mwa timu ambazo zimeruhusu mabao mengi. Mpaka sasa sijaona kama kuna ukiachana na Lameck Lawi, lakini bado kuna nafasi nyingine za kuweza kuboresha kwenye eneo lao la safu ya ulinzi. Na of course kiufundi ni kwamba Simba aina yao ya magoli, kwa sababu swala tu sio kuruhusu magoli, unatakiwa ufanye review unaruhusu aina gani ya magoli. Of course aina yao ya magoli mengi ambao wamekuwa wakiruhusu ni mipira ambayo inakuja inadondoshwa nyuma ya safu yao ya ulinzi, kwa sababu mara nyingi timu kubwa zinapenda kukabia mbali na lango lao, wanafanya ile high line. Kwa hiyo ile high line manake unabidi uwe na walinzi ambao kwanza wako very quick kwenye kugombania mipira pindi inapodondoshwa nyuma ya migongo yao, na mshambuliaji aweze kufanya movement kwenye eneo la mwisho. Kama mshambuliaji ana kasi alafu center backs wako hawana kasi alafu wanakuwa wana formulate ile high line, kuna riski kubwa kuweza kuruhusu mabao. Nafikiri ndio maana ukijaribu kufuatilia aina ya mabao ambao Simba wanafungwa, na miongoni mwa washambuliaji ambao wamewafunga sana Simba ni Prince Dube, kwa sababu Prince Dube mabao yake yote aliyowafunga Simba amekuwa akifunga aina hiyo, maana yake anakuwa anapigiwa pasi kwenye mstari wa mwisho wa safu ya ulinzi, anakimbia wale walinzi Henock Inonga pamoja na Che Malone wanasoma namba zao za jezi, anaenda kufunga. Sio, lakini walikuwa wana strength ile kwamba 1v1, manake kama unamface Inonga au unamface Che Malone kwenye 1v1, uwezo mkubwa sana wa kukupokonya mpira anao, lakini mpira ukidondoshwa nyuma yake mkimbizane, basi anakuwa hayupo. Sasa wamemuongeza Lameck Lawi, kiufundi bado ataendelea kuwa na hilo hilo tatizo. Nafikiri watu wanafuatilia katika mchezo dhidi ya Yanga ambao Lameck Lawi aliweza kupewa red card, alishindwa kumkabili Stephane Aziz Ki baada ya Stephane Aziz Ki kujaribu kudribble na kukimbiza ule mpira, yeye Lameck Lawi alizidiwa kasi na kuweza kumvuta, na kwa sababu alikuwa ndo last defender akawa amepewa red card. Sasa ina maana tatizo hilo la kupigiwa mipira nyuma safu ya ulinzi, kama atakuwa kuna partnership ya Lameck Lawi pamoja na Che Malone litaendelea, na kwa sababu Simba wanafanya high line defense watakuwa wanaruhusu. Anatakiwa asajiliwe mlinzi ambaye ana uwezo wa kufanya clearance pamoja na kufanya zile recovery runs za kuweza kusaidia kwamba timu isiruhusu sana mashambulizi. Na of course eneo jingine ni counter attacks ambalo lina categories nyingi. Unajua counter attacks mtu tu atakwambia timu haina namba 6. No.
Counter attacks haiangalii hivyo. Counter attacks maana yake ni kwamba umefanya blunder kwenye eneo la mpinzani, umepokonywa mpira, sisi tunakuadhibu kwa pasi mbili mpaka tatu mpaka kufikia lango lako. Of course namba 6 anaweza akawepo, lakini asiwe na impact kwa sababu kuna space kubwa ambayo imebaki nyuma ya safu yako ya ulinzi baada ya timu kubwa kuwa ipo juu ya uwanja. Kwa hiyo maana yake kuna namna ya kutuliza kichwa na kuhakikisha safu ya ushambuliaji inakuwa nzuri ambayo haipotezi potezi sana mipira eneo la mpinzani. Of course Chama, Saido Ntibazonkiza pamoja na Kibu Denis, hii trio ya attacking trio ya Simba msimu uliomalizika ilikuwa inapoteza sana mipira eneo lao la mwisho. Of course katika mchezo ambao waliconcede mabao mengi zaidi ilikuwa ni dhidi ya Yanga. Nafikiri watu wanaelewa, matatu yametokana na counter attacks baada ya mipira kupotea katika eneo la mpinzani wakijaribu kuforce kwenda kuchomoa mabao, wakajikuta wanaacha space kubwa na wanakuja wanaadhibiwa. Nafikiri ni eneo ambalo wanatakiwa waboreshe. Kwa hiyo ina maana kwenye ile attacking trio, wale viungo watatu wa juu kabla ya mshambuliaji wa mwisho wanatakiwa wawe na uwezo mkubwa kwanza wa kukaa na mpira ili kuwapa urahisi wale center backs pamoja na ile namba 6 ambayo ina block ile safu ya ulinzi isifikiwe kirahisi, wawe na ile comfortability ya kurecover yale makosa madogo madogo. Lakini kama unaruhusu kila muda kupoteza mipira kwenye eneo la mpinzani na kuruhusu timu pinzani kukuadhibu kwenye transition, utawapa kazi kubwa hawa mabeki. Hata kama una mabeki wa aina gani, still tatizo litaendelea kukuumiza. Kwa hiyo wanatakiwa waboreshe hilo eneo, umeelewa? Lakini ukiachana na hivyo pia wanatakiwa waboreshe katika kusajili wale wachezaji sio tu ambao wana uwezo wa kukaa na mpira na kujaribu kufungua zile blocks ambazo zinawekwa na timu pinzani, lakini wawe na uwezo mkubwa wa kurudi nyuma kufanya kutrack back kwa ajili ya kusaidiana na central defenders au mabeki wa pembeni. Manake timu kubwa kama Simba lazima itakuwa inashambuliwa pembeni tu, ni ngumu sana kujaribu kuprogress katikati dhidi ya timu kama Simba. Kwa hiyo mchezaji kama Clatous Chota Chama alikuwa ana impact nzuri kwenye kushambulia, lakini work rate yake wakati wa kudefend ilikuwa ni ndogo, na ndio maana ukijaribu kufuatilia Shomari Kapombe sio mzuri sana kwenye kudefend. Ndio maana mara nyingi kwenye ile 3-2-5 alikuwa na panda juu kutengeneza mstari wa wachezaji watano mbele wakati wa kushambulia, alafu Shabalala ndo anabaki na center backs wawili ili kutengeneza wachezaji watatu wanaolinda. Ni kwa sababu makocha wameona kwamba huyu ana mzuri zaidi kwenye kuattack. Lakini licha ya kwamba Shabalala ni mzuri kwenye kudefend, lakini alikuwa upande wake ndo unaruhusu sana mabao. Ni kwa sababu gani? Unaweza ukajiuliza kwamba Kapombe anapanda, space inabaki kubwa kwa Kapombe, lakini still Kapombe eneo lake lilikuwa lina, kwa sababu Kibu Denis bila mpira alikuwa na drop chini sana kutengeneza 2 versus 1 dhidi ya winga wa timu pinzani na kujaribu kupunguza yale makosa. Shabalala, Chama alikuwa yuko willing kupress kule kule juu, alafu hawezi, ile aggressiveness yake ya kupress ni ndogo, anaacha space kubwa kwa Shabalala. Na ndio maana ukijaribu kuangalia kwenye 1v1, Shabalala amekutana na 1v1 nyingi zaidi kuliko Shomari Kapombe, kwa sababu Kapombe alikuwa anapata backup nzuri kutoka kwa Kibu Denis, lakini hata Sadio Kanouté alikuwa anapenda sana kudrift upande ule wa kulia tofauti na kuja upande wa kushoto. Kwa hiyo 1v1 inakuwa inamkuta sana Shabalala. Kwa hiyo ina maana winga anayesajiliwa upande ule awe natural, ambaye ana uwezo wa kuanticipate kwamba sasa hivi ngoja nirudi chini nikamsaidie fullback wangu, kwa sababu unaona kuna kila dalili hapa mpira unaweza ukaenda kule. Akisha solve hili tatizo, upande ule utakuwa hauzalishi mabao na utaweza kuaffect moja kwa moja performance ya timu katika eneo la kushambulia, lakini eneo pia la kulinda. Eneo jingine ni kwenye midfield. Midfield ambaye anatakiwa Simba, kwa sababu Simba ni possession based, manake ni timu ambayo inapenda kumiliki mpira. Namba 6 ambaye anatakiwa acheze kwenye timu inayopenda kumiliki mpira, ana factors nyingi sana za kuwa namba 6 ambaye, yani kuna factors nyingi ikiwemo awe mzuri sana kwenye kucheza between the lines, manake uwezo wake wa kuivuka ile pressure, manake awe pressure resistance au press resistance wengine wanaita, akiwa yupo kwenye eneo la kiungo, sababu timu nyingi zikicheza na Simba zinakabia kwenye mid block. Sasa unapokabia kwenye mid block, manake kutakuwa kuna bodies nyingi kwenye eneo hilo. Kwa hiyo kama usipokuwa mtulivu utakuwa unapokwa sana mipira. Awe na huo uwezo wa kupiga pasi za mbele, manake una progress team kupitia zile pasi zako, lakini vile vile uwezo wa kufanya build up, manake timu iweze kumiliki mpira na kutawala dimba vizuri. Hizi ni sifa tatu. Lakini kuna zile pasi fulani ambao ni wanaita switch off, ambazo unaweza ukapiga maeneo ya pembeni kwa ajili ya kufanya timu iweze kushambulia haraka haraka maeneo ya pembeni, na kuhakikisha kwamba inakuwa muda mwingi inacheza eneo la mpinzani. Awe na uwezo mkubwa wa kupiga hizo pasi, kwa sababu mara nyingi Simba walikuwa wanatumia ma center backs wake kupiga hizo pasi. Chemalon Pamoja na Henock Inonga ambao si wazuri kwenye hizo pasi, wakawa wanapoteza. Zikipotea manake unaipa timu muda mwingi wa kukaa, wa kusafa, kutafuta mpira kuliko kuucheza mpira. Si unanielewa ndugu yangu? Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo wanatakiwa Simba waboreshe.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Clatous Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.